Yes, bwana, kutoka hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, uwanja wa kimataifa ambapo michezo yote mikubwa unachezwa kwenye uwanja huu. Uwanja ambao unapatikana maeneo fulani hivi, maeneo ya Temeke. Leo kuna kwenda kufanyika ama kuchezwa mchezo mkubwa kwelikweli, mchezo wa marudiano kati ya Simba Sports Club dhidi ya Vipers, moja ya vilabu bora kabisa kuwahi kutokea nchini Uganda. Ifahamike kwamba mchezo wa kwanza kati ya Simba dhidi ya Vipers, mchezo uliweza kuisha kwa matokeo ya goli 1-0, kwa maana kwamba klabu ya Simba iliweza kushinda, iliweza kuifunga Vipers. Goli pekee ambalo liliweza kufungwa na Enoch Inonga Baka, international beki. Ni beki bora kabisa huyu kuwahi kutokea nchini Kongo. Leo kinakwenda kucheza mchezo huo majira ya saa 1 za usiku. Hapa tupo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wana Simba ni wengi kweli kweli, wana Simba ni wengi kweli kweli, wameshawasili hapa majira ya saa 8 saa hizi na wengine ndo wanaendelea kuja kwenye mchezo huu. Hapa tupo kwenye geti D, geti ambalo watu wengi ambao wanatokea maeneo fulani hivi ya Mbagala, Mbagala, Temeke ndo wanapenda kutumia geti hili, ndo geti la kwanza kwa maeneo hili. Baada ya kutoka kwenye uwanja wa Uhuru unafuata geti hilo. Wanasema ni wengi kweli kweli. Muda huu mageti yanaanza kufunguliwa mdogo mdogo, watu wanaanza kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huu. Hao ni wana Simba ndo wanaanza kuingia hivi, wengine wapo nje hapo katika moja na mbili ya kuweza kusikilizia masuala mazima, mageti yote yafunguliwe. Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Ifahamike tu ya kwamba kwenye kundi mpaka sasa klabu ya Simba ina jumla ya pointi 3. Ni hivyo, klabu ya Simba ina jumla pointi 3 na ni mtu wa pili kwenye kundi lake, ambapo leo inakwenda kutafuta alama zingine, alama ambazo zinamfanya yeye afahamike ipi nafasi yake, anakwenda kusonga mbele ama anakwenda kurudi nyuma. Kama ikitokea Simba ikaweza kushinda siku ya leo, maana yake anakwenda kupata ushindi ama anakwenda kukamata pointi 6 mkononi mwake, na mathalani ikitokea akafungwa leo, Simba anakwenda kung'ang'ana pale pale kwenye pointi yake 3 kamili. Kipi ambacho kitakwenda kutokea mimi sifahamu, kwa hiyo fahamu. Kifupi, nobody knows, kwa maana kwamba hakuna ambaye anafahamu. Mwisho wa siku nikwambie tu mchezo wa mpira ni wa dakika 90. Matokeo ya mpira ni matatu: kushinda, kushindwa ama kudraw. Kama Simba atashinda tutakuja utafahamu, kama Simba atashindwa utafahamu, na kama kidraw utafahamu. Nikusihi ama nikukumbushe, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kupata mfululizo wa matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea hapa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hao ni mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wanajongea jongea kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Naam, bwana, rangi zao za jezi ni nyekundu sambamba na nyeupe, imeandikwa SportPesa pamoja na MBet. Hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba ambao tunazungumza nao kuelekea mchezo wa leo. Inakuwaje?
Bwana, njema tu, fresh sana, uhakika mkubwa sana.
Njema kweli? Una uhakika? Wewe unaamini kwa Mkapa atoki mtu?
Atoki mtu leo hii tunaenda kumpiga mtu kama ngoma vile ya kumnemea mwali kwa Mkapa.
Kwa kile ambacho kimekukuta kwa Raja Casablanca, kipi ambacho kimekufunza wewe?
Yaani kile kilichotukuta pale na ndo zile hasira zetu tulizokuwa nazo leo hii na ndizo tunazomshushia Vipers. Ataona kwao Uganda hapo kama vile anaenda Marekani au wapi. Kichapo cha leo.
Kuna kichapo kizito leo.
Kichapo kizito sana.
Unatabiri magoli mangapi yanaenda kuingia leo?
Yaani magoli ya leo kuanzia 7 kwenda juu, sio kushuka chini.
Goli 7. Goli 7.
Na yule wanayemuita mzee sijui Boko, yule sio mzee, yule mzee ya. Na leo hii ataenda kuwaonyesha shughuli.
Kwa hiyo goli 7 hizo nani na nani ambao unaenda kushinda kwenye hizo goli 7?
Pale sisi Simba hakuna mtu sijui wa kumtabiri sijui ashinde yoyote pale anashinda, awe beki, awe forward, awe nani, yoyote yule anashinda.
Kikosi chako cha Simba unakijua vizuri?
Nakijua vizuri sana.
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 Na unakiamini?
Nakiamini vibaya mno wewe.
Nipe kikosi cha kwenda kumpigia mtu goli 7 kipoje?
Akikosi kama kawaida, golini pale Manula anakaa kwa pale upande wa kulia anakaa Kapombe, anakaa Shabalala kama kawaida, Onyango, Inonga pale na wengineo kama kawaida mbele pale.
Hicho ndio kikosi chako hiyo.
Kikosi imara.
Uhakika kabisa.
Vile vile Kibelenge Sako yule yupo pale. Mzee wa kutiririka, mzee wa mitiktaka. Acha mchezo.
Hebu tuache Simba na Yanga kidogo. Wewe leo unacheza, kesho mpinzani anacheza. Yeye unamwona wapi kwenye kundi? Anaweza akatoboa kweli?
Mpinzani hawezi kutoboa, anaenda kupigika. Atoboe, atoboe nini? Atoboe kitu gani? Kesho anaenda kupigika naye kama ngoma. Hakuna cha kutoboa.
Mchezo wao wa kwanza kati ya yeye na Real Bamako uliona matokeo. 1-1.
Kesho anaenda kupigika.
Anakwenda kupimika wale Bamako kule, kitu kidogo tu alifeli. Wameenda kujipanga vizuri na wakija hapa wanaenda kumpiga mpinzani huyu nani? Huyu hapa Yanga hana lolote.
Kwa hiyo kwenye kundi namuona popote.
Afiki popote.
Lakini unajua ana pointi ngapi kwenye kundi lake mpaka muda huu?
Haijalishi ana pointi ngapi, lakini kesho anakwenda kupigika.
Kwani ukitazama Simba nafasi iliyokuwepo kwenye kundi lake na Yanga nafasi iliyokuwepo kwenye kundi lake, nani ambaye unaamini hawezi kufika popote?
Yanga hawezi kufika popote. Sisi leo tunampiga Vipers kama ngoma kumnemea mwali hapa. Tunazidi kusonga zetu mbele.
Kwenye kundi Simba yupo ngapi?
Kwenye kundi Simba mtu wa pili pale sikosei.
Ana pointi ngapi? Ana pointi 3. Kwenye kundi Yanga ana pointi ngapi?
Mimi sitaki kwanza ujue unapowataja tajao mimi najisikia wewe kichefuchefu. Achana nao au chula chulani. Leo hii tunamzungumzia mnyama anaenda kumwazilisha mtu kwa Mkapa hapo.
Goli 7 bila.
7 kwenda juu huko 8.
Mpira unadunda, ikitokea ukapigwa wewe 7 itakuwaje?
Haiwezi kutokea kitu kama hicho.
Jezi hautaweza kuona nzito hiyo.
Jezi haiwezi kuwa nzito na hakiwezi kutokea kitu kama hicho kwa sababu tumejipanga. Tumejipanga vizuri na tunaenda kufanya kitu kizuri hapa.
Na kweli umejipanga na umevaa t-shirt mbili hapo, mambo yakiwa tofauti unageuka t-shirt, uongo?
Hakuna kitu kama hicho.
Kwa nini umevaa t-shirt mbili sasa? T-shirt mbili hizo.
Mbili kama kawaida ndo safi.
Ili mambo yakiwa sivyo unageuza.
Hakuna kugeuza hapo.
Una uzalendo na Simba kweli wewe?
Uzalendo mnene.
Kwa nini umevaa t-shirt mbili?
Mbili kama kawaida ndivyo ilivyo hivi.
Manake nini sasa?
Safi tu.
Wapo waliosoma Cuba na washaelewa manake nini?
Hakuna kubadilisha hapa fulana sijui kuivua au nini. Hiyo hamna, haiwezi kutokea.
Bwana, tuzungumze kidogo kwenye swala la Feisal Salum. Ukiwa kama shabiki wa Simba, ukiwa kama kijana ambaye kijana mara nyingi unapenda maendeleo ya kijana mwenzake, kwa hatua ambayo amefikia, yeye amejaribu kutaka kwenda kuvunja mkataba, mwisho wa siku waajili wake wamesema kwamba rudi kambini. Wewe unamshauri nini au unalionaje hili jambo lilivyo?
Mimi namshauri arudi tu huko huko kambini kwake, afuate utaratibu kwa sababu kila kitu kina utaratibu. Asikurupuke tu kusikia maneno ya watu sijui ondoka nini, kwa sababu yupo ndani ya mkataba na mkataba wake haujaisha. Kwa hiyo akae pale, mkataba wake ukiisha anaondoka.
Kwa hiyo yale ambayo ameyafanya yeye ama njia ambayo yeye ametumia kuondoka, wewe unaona amekosea?
Kakosea, mimi naona kakosea kwa sababu yupo ndani ya mkataba, huwezi kuuvunja tukiolela olela. Kwa sababu kama mwezi anapata mshahara mkubwa, ndio jinsi ya makubaliano yake alivyokubaliana na klabu apate mshahara huo. Sasa yeye mkataba wake ukiisha atataka hela anayoitaka, asipoongezewa yuko ruksa kuondoka.
Lakini unahisi yale yote yametoka wapi? Maana mizunguko ilikuwa mingi, mara kafanya hili, kafanya hili, kafanya hili, mwisho wa siku akaweka wazi kwamba mimi nataka nivunje mkataba. Unahisi kwa nini alikuwa amezunguka kiasi kile?
Akuzunguka hivyo ni yeye tu mwenye, sijui mimi ninachohisi sio kwa akili zake, kuna watu wanamzungusha zungusha. Kwa hiyo mimi ninachomshauri akae tu atulie, amalizie mkataba wake.
Kuna za chini chini zinasema labda kuna mabosi wa Simba na wanamteja uli labda aje huku. Unaionaje hii?
Hiyo sina uhakika sana. Sina uhakika sana, lakini kama wapo tutakujaga kuona. Lakini kwa sasa hivi siwezi kujua.
Lakini ikitokea viongozi wakamleta, wewe upo tayari kumpokea?
Aje tu Faisal, mbona mtu? Mtu tu aje.